Naam, hizi ni dokezo za michezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian Bana. Kule nchini Misri kwa mshambuliaji wa kikosi cha Pyramid, namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Mambo si mazuri kabisa kutokana na kwamba ameshindwa tena kupata nafasi ya kupachika mabao takriban katika michezo 19, kwa sasa ni 20 ambayo amecheza katika timu yake hiyo ya Pyramid bila kupachika bao. Lakini sio hivyo tu, michezo ya mwisho akiwa na uzi wa timu yake ya taifa ya DRC Congo, napo mambo yalikuwa magumu, hakupata nafasi ya kupachika bao hasa kwenye michuano ya AFCON ambayo ilipigwa pale nchini Morocco na wao wakaondoshwa kwenye hayo mashindano pasi na shaka tunakumbuka dhidi ya timu ya taifa ya Algeria. Mambo yalikuwa hivyo, lakini Fiston Kalala Mayele ambaye ashawahi kukipiga pale AS Vita Club akakipiga pia Young Africans, upepo kama umekataa hivi kuna namna fulani ambavyo kuna muda mwingine unaweza ukapambana vya kutosha, lakini mambo yasiwe mazuri. Kwa upande huo Mayele mambo si mazuri kabisa kwa sasa pale Misri, na tetesi zingine ambazo zinazungumzwa Fiston Kalala Mayele pamoja na Stephane Aziz Ki pengine huenda tukawashuhudia wakirudi Young Africans katika msimu unaokuja kutokana na kila ambacho Young Africans kwa sasa wanauhitaji nacho, hasa kuhakikisha wanakuwa timu bora hasa kwenye mashindano makubwa klabu bingwa ambayo ni mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika. Fiston Kalala Mayele anahitajika tena Jangwani kwenda kutoa kampani ya masupport, lakini sio hivyo tu, Stephane Aziz Ki ambaye alienda pale Wydad Casablanca na mambo yakawa magumu, akauzwa zake, sasa hivi yuko pale Libya. Inasemekana kwamba Engineer Hersi anataka kufanya umafia wa kupindua tena meza kumsogeza Stephane Aziz Ki kurudi kusaidia tena timu yake ya zamani ya Young Africans. Lakini sio hivyo tu, Fiston Kalala Mayele ambaye aliongoza Young Africans, ambaye alisaidia Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, pengine tukamshuhudia Fiston Mayele akirejea tena Jangwani kwa ajili ya kuendeleza kila ambacho alikifanya ama kuleta ufalme tena upya pale mitaa ya Jangwani. Je, unaona Fiston Mayele akirejea ataongeza kitu Young Africans? Niambie kwenye comment, mimi nitarudi kuzisoma jumbe zako kwa uzuri. Hakikisha tu unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili kupata kila ambacho kinastahiki kukipata. Asante kwa kutuamini na kutuchagua.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.